Anakufungua milango ya kuweza kuwepo wiki nzima bila kupumzika, alafu siku zote mwezi kwa mwezi, mwezi kwa mwezi mpaka mwaka unakatika, ni baraka pia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mahali popote ulipo. Acha niombe sasa kwa ajili ya kuanza ibada nzuri ambayo inaendelea sasa hivi, lakini nitakwambia hapo mwishoni kabisa mafundisho haya unaweza kuyapata kwa njia ya YouTube. Nitakwambia chaneli ambayo unaweza ukapitia moja kwa moja ndio unanipata. Kwa hiyo kuna wengine mtanipata kwa njia ya YouTube, wengine mtanipata moja kwa moja kama unavyonipata sasa hivi. Acha niombe kwa ajili ya haya yote. Baba, katika jina lako Yesu mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninaachilia neema na upako mkubwa. Mtu huyu mahali popote anaponisikia na kuniangalia, Bwana, ninahitaji neema yako ikatembee kwa viwango vikubwa. Kila roho ya nguvu za giza ambayo imeshikilia maisha yake, ninaomba ikamwachie sasa katika jina lako Yesu. Baba, ninapoenda kuachilia ili neema Bwana ikapandwe katika maisha yao. Huyu mtu anayenisikiliza Baba, neno hili likamsaidie mtu huyo akavuke viwango vingine. Baba, achilia neema ya kuelewa. Baba, achilia neema ya kufunguliwa kwa damu yako Yesu na kwa jina lako mtakatifu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, asante kwa sababu wagonjwa wanaonisikiliza muda huu wanaenda kupokea uponyaji sasa. Watu walioteseka na umasikini wanaenda kufunguliwa sasa. Watu walioonewa na nguvu za giza wanaenda kufunguliwa sasa, kwa jina lako Yesu na kwa damu yako Bwana, achilia neema hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana mahali popote ulipo. Mungu akubariki sana kwa sababu kuna kitu kinaenda kufanyika muda huu. Leo nataka nikufundishe somo linalosema wakala aliye ndani ya mtu. Hey. Wakala aliye ndani ya mtu. Unajua nguvu za giza zina kitu kinachoitwa uwakala. Kama ambavyo unaweza kwenda kwenye kutoa fedha, unamuuliza naweza kutoa hela kwenye mtandao fulani. Kwa hiyo wale mawakala, sasa uwakala ulio ndani ya mtu. Na kuna familia nyingi sana mpaka sasa zinateswa na huyu wakala. Nitakwambia ni wakala gani na anapatikana wapi katika Biblia. Hizi ndio siri ambazo Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini unakosa maarifa? Kwa sababu maarifa hayapatikani hovyo hovyo. Mungu akubariki wewe ambaye unaniangalia sasa na kunisikiliza. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Angalia kitabu cha Yoshua ile sura ya 7 mstari wake wa kwanza, tunaanzia pale. Biblia inasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Angalia mstari wa pili. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkapeleleze nchi. Aha. Angalia, asema mkapeleleze nchi. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 au 3,000 wakapige Ai. Usiwatabishe watu wote anasema usiwatabishe watu wote anasema usiwatabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu wa Ai ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapate 3,000, nao wakakimbia mbele ya Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya malango mpaka Shebarimu, wakapiga huko kwenye mteremko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Unaona kuna kitu kiko hapa. Mstari wa 6 anasema, basi Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele za Bwana, mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na anasema yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi kichwani mwao. Yoshua akasema, e Bwana, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori?
Na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kutufuta jina letu katika nchi. Anasema nawe utafanya nini kwa jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi? Israeli wamefanya dhambi. Angalia hiyo pointi. Israeli wamefanya dhambi na wamelivunja agano langu nililowaagiza, na wametwaa tena, wameiba tena, wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena. Anasema sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlichokiweka wakfu. Haya, inuka ukatwae mtu ukaseme, jitakaseni, muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yenu. E Israeli, huwezi kusimama mbele za adui yako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Basi Yoshua akateremka karibu na kabila kwa kabila, kisha ikatwaliwa kabila liitwayo alilolitwaa Bwana. Anasema ikakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ikatwaliwa na Bwana. Ikakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile itakayotwaliwa Bwana atakikaribia mtu kwa mtu. Tena itakuwa kwamba yeye atakayetwaliwa, ye naye anacho kitu kile. Anasema hivi, mtamwangamiza kwa moto. Unakuja kuangalia, ukiendelea hapa kuna stori ndefu sana. Biblia inasema, Mungu anasema, mstari wa kwanza anasema wana wa Israeli walitenda dhambi. Ni dhambi gani walioitenda? Anasema wamechukua kitu ambacho Mungu amesema msikichukue katika mji ule wa Yeriko. Lakini mpaka wanasema watu wote wa Yeriko wametenda dhambi, wala sio watu wote kama Biblia inavyosema. Biblia inasema Akani mwana wa Zabdi ndiye aliyechukua vile vitu. Biblia inasema walianza kufanya msako. Kabla ya hapo msako ulikuja kwa sababu wana wa Israeli walijikuta ndani ya matatizo, walipigwa, waliangamizwa, walijikuta Ai ni nchi ndogo sana, imeenda kuwamaliza.